Kwa majina naitwa Andrew Elias Simkwai, mtaalamu wa mifugo. Asubuhi ya leo, ndugu mwananchi, nimekuletea elimu kuhusiana na uzalishaji wa maziwa. Uzalishaji wa maziwa ninaotaka kuzungumzia hapa ni namna ama mbinu bora zitakazopelekea uzalishaji bora wa maziwa. Kwanza kabisa unatakiwa kumlisha ng'ombe wako chakula safi, chakula kizuri, chakula kinachokuwa na virutubisho vyote vinavyohitajika. Maana yake ni kutengeneza mfumo wa chakula ama tunaita formulation kwa kitaalam zaidi. Una formulate ama unatengeneza mfumo wa chakula ambao unakuwa una virutubishi hitajika kwa ajili ya afya ya ng'ombe wa maziwa. Pili ni kumnywesha maji. Unamnywesha maji masafi, lakini maji mengi katika kile kiasi kinachohitajika ndani ya masaa 24, kwa maana ya kugawa. Utamnywesha kwa muda wa asubuhi, utamnywesha kwa muda wa jioni. Lakini pia malazi, sehemu anayolala ng'ombe wa maziwa lazima iwe ni inampa uhuru, inampa ari ya yeye kuendelea kuzalisha maziwa bora kila siku. Maana yake ni kuondoa stresi au mkazo. Lakini pia usimamizi mzuri wa rekodi kadiri ya maziwa yanayozalishwa kila siku. Lazima uweze kutunza rekodi ya maziwa yanayozalishwa kila siku ili kujua kama ng'ombe wako anafanya maendeleo ama anarudi nyuma. Hivyo kwa kujua kwamba anafanya maendeleo ama kurudi nyuma, wewe kama mkulima ama mzalishaji ama mfugaji unakuwa unajua ni nini ufanye kuendelea kuboresha uzalishaji zaidi, ama ni wapi ulikuwa unakosea uweze kurekebisha kwa ajili ya kuongeza uzalishaji zaidi. Ni hayo tu kwa siku ya leo, nasema asante.